Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Ukisoma Yohana 13:15, Yesu anasema hivi, nimewapa kielelezo ili kama mimi nilivyowatendea nanyi mtende vivyo. Kwani Yesu alikuwa hajui maneno mazuri? Angeweza kusema tu maneno mazuri. Kwa nini anataka kuwa kielelezo? Kwa sababu somo la kielelezo la mfano linaeleweka zaidi. Hicho kitu unachotufundisha kama ni muhimu, kwa nini wewe ufanye? Si watu wanajiulizaga hivi. 13 mstari wa 15. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema katika Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 21, kwa sababu ndio mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo mfuate nyayo zake. Kuteswa kule kulikuwa na mambo mengi, lakini mojawapo muhimu alikuwa anataka kukuachia wewe kielelezo. Mafundisho maana yako mengi. Yako mafundisho ya tambalale kwa Yesu, si ndio? Yako mengi. Sasa alikuwa anataka akuonyeshe, akuachie kielelezo ambacho hutasahau kwamba kuna kuteswa kwa ajili yake, kwamba kuna kujidhabihu kwa ajili yake. Alikuwa anataka kukuachia kielelezo hutasahau, usije ukasahau. Kwani yeye alikuwa haumii, alikuwa na mwili wa chuma. Si naye mwili ulikuwa unaumia. Alipokuwa anaomba pale mpaka damu zinatoka, alikuwa anaomba nini? Anaangalia mateso mbele yake, maana alikuwa ni prophet, nabii, anaona kesho mimi nitateswa, kesho nitatemewa mate, kesho nitapigwa makofi, nitawambwa msalabani, kesho mimi nitabeba uchafu wa dunia nzima. Roho, moyo unaumia. Anasema, Baba, ikiwezekana hiki kikombe kiniepuke. Si ndio? Alikuwa anasema hayo maneno. Anasikia mwili unasinyaa kwa ajili ya ile shida anayoiona pale mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ilikuwa ni ya lazima. Mungu akajinyamazia. Akajinyamazia. Baba, ikiwezekana kiniepuke. Akaona baba yuko kimya. Kimya kabisa. Baadaye akasema, lakini sio kama mimi nitakavyo. Sema, okay, good. Bwana Yesu asifiwe sana. Mapenzi yako yatimizwe. Safi, yatatimizwa. Akafa. Ametuachia kielelezo. Alikuwa anataka kuonyesha kwamba kuna mambo mengine hatutaomba, lakini kama ni mapenzi ya Mungu utapitia. Unajua hakuna kitu ambacho Mungu anakusudia juu yako kilicho kibaya. Hata kile kibaya unachokiona kibaya ni kizuri, ila kwa sasa huelewi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alikuwa anapitia mateso hayo. Mungu sio kwamba Mungu anamchukia, Mungu ana nia mbaya naye hata kidogo. Anaona kwamba atapitia tu, tutaelewana baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumeachiwa kielelezo, na wewe kama mwalimu ni kielelezo. Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 9. Wathesalonike wa pili 3:9 anasema, si kwamba hatuna amri, lakini makusudi tufanye nafsi zetu kuwa kielelezo kwenu, mtufuate. Mtume Paulo huyo alikuwa na amri ya kufanya mambo mbalimbali. Angeweza kusema, mimi hapa ndio mtumishi wenu, mimi nimewaletea habari njema, leteni pesa hapa.
Lazima nile, mtumishi ana haki ya kula, si ndio? Angeweza kusema hivyo, lakini alichagua ngoja mimi nifanye kazi, niwaachie kielelezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna haki zake zingine aliziacha, aliabstain, alirefrain ili kwamba apate fursa ya kuwa kielelezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hivi, huyu ni Timotheo wa kwanza 4:12. Mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe mfano. Mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi. Anamwasa kijana wake Timotheo, wewe ni kijana, lakini ukifanya mambo haya hawatakusahau. Ukiamua kuwa kielelezo katika mwenendo wako, katika usemi wako, katika usafi, ukiamua kufanya haya mambo ukawa kielelezo, hawatakudharau. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwalimu, mtu anayetakiwa na Mungu, anatakiwa awe na hivyo vitu, awe ni mtu ambaye ameamua kubeba jukumu la kuwa kielelezo. Hatujawa perfect, hatujawa perfect, lakini tuwe na nia hiyo, tuwe na kusudi hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo mengine yameandikwa katika Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 8 utakayoyasoma. Ni sifa za shemasi au viongozi wa kanisa. Mwalimu ni kiongozi, ni automatic. Yaani ukishakuwa mwalimu wewe ni kiongozi, kwa sababu unapowafundisha watu kitu wanakutazama, wanataka wakufuate unachofanya. Hujawa kiongozi hapo? Umekuwa kiongozi. Ukishateuliwa na mchungaji wako kwamba wewe utakuwa mwalimu, wewe tayari pale ni kiongozi, na hujateuliwa na mchungaji wako. Yeye mchungaji wako ni chombo tu, Mungu ndio amekuteua. Sijui kama unafahamu hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma habari za Paulo alivyokuwa anapita pita huko anafungua makanisa, anakaa nao muda mfupi tu, labda wiki 3, kabla hajaondoka anachagua wazee. Haya, nyie mtakuwa wazee, mtasimamia wenzenu. Anaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma alivyorudi kwa Waefeso. Siku ile amefika pale Melito, akawaita, njooni hapa, hamtaniona tena uso wangu, mimi naenda Yerusalemu, sijui atanipata nini huko, lakini jihadharini nafsi zenu na lile kundi ambalo Mungu amewaweka ninyi kusimamia hili kundi. Ha? Mungu tena? Mbona ni wewe ulituchagua? Hamna hicho kitu. Mungu amewaweka ninyi, na alikufa, alilinunua hili kwa damu yake mwenyewe.
Maana najua nikishaondoka mimi kuna watu wataibuka hapa, hawatalihurumia hili kundi. Be very careful. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sio mchungaji wako amekuweka, yule ni chombo mkononi mwa Mungu, akakuingiza kwenye ile nafasi. Mungu atakudai kwamba mimi nilikuweka. Sijui kama unaelewa ninachosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Unanipata? Kwa hiyo wewe umewekwa pale kwa niaba ya Mungu. Uongozi, wapendwa, niwaambie tena, uongozi, nikwambie tahadhari nyingine ya uongozi. Uongozi haina maana kwamba wewe ni super spiritual. Lazima tuwe na scale fulani ya unyenyekevu. Mungu anapokuweka, hata kama vipawa vya namna gani vinaonekana kwako. Kuna mtu mmoja alisema hivi, ninyi hamuelewi kabisa, hamjui kwamba bora mtu mmoja afe kwa niaba ya taifa kuliko taifa zima kuangamia. Mnamkumbuka nani? Kayafa. Kayafa. Na mwandishi ambaye ni Yohana anasema neno hilo alilisema kwa sababu ndiye aliyekuwa kuhani mkuu mwaka ule. Sio kwa sababu alikuwa kiroho sana. Ni kwa sababu mwaka ule yeye ndiye aliyekuwa kuhani mkuu. Ni upako wa cheo. Ni upako wa cheo. Kwa kuwa amepewa kile cheo, Mungu sasa analeta upako kupitia kile cheo afanye kazi yake. Japo jamaa lile halimjui Mungu, japo jamaa lile linataka kumuua Yesu. Kwa hiyo kuna upako wa cheo utakaokuja unaodai wewe uwe mnyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu, Mungu anataka mtu. Sasa katika ile Timotheo anasema askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja au mke wa mume mmoja. Haijaandikwa hapo, lakini ndivyo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao wenzetu walikuwa ni masculinity, wanazungumza zaidi mambo ya wanaume. Mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuae kufundisha, ajuae kufundisha, ajuae kufundisha. Bwana asifiwe sana. Kama hajui ajifunze, maana hakuna anayezaliwa anajua. Sisi wote lazima tujifunze, ndio maana tuko hapa tunajifunza. Ndio maana tumeambiwa tuwe na bidii. Askofu amesema hapo, bidii inatakiwa, tusome vitabu vingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tatizo tu kwamba tukishaokoka tunataka kila kitu kiwe cha bure. Ndio shida tu inayotupata wa Pentecost. Tukishaokoka tunataka kila kitu tupewe bure. Uje kusoma hapa Beroya Mission bure. Upewe kitabu cha wanafunzi na maandiko bure. Ndivyo tunavyotaka. Tatizo kubwa sana hili. Lakini good education is costly kabisa. Ukitaka elimu ya bure hufiki popote kabisa. Kwa hiyo kuja hapa tumekwambia kuna ada. Wengine wanasema kwa nini tunapewa ada na sisi ile ni kanisa letu? Utakula nini? Utakula mavumbi hayo? Huwezi. Haleluya. Kwa hiyo kujifunza kutakugharimu. Askofu amesema yeye kwake ana vitabu vingi, sijui maktaba ya namna gani. Na Mtu yeyote, mwalimu yeyote ambaye amekuwa amemaanisha kumtumikia Mungu, lazima ana maktaba nyumbani kwake ya kutosha, na haambiwi kwamba anza sasa kununua vitabu, haambiwi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilianza kununua mimi vitabu, nafikiri wiki ngapi? Wiki ya kwanza au ya pili nilipofika Kinondoni Revival. Maana mimi nimetoka mikoani huko, nimeokoka mwezi mmoja tu uliopita, nakuja hapa nikafikia kanisa lile, nikakuta kuna ICI bookstore. Nikaona kama hapa ni mbinguni, ana vitabu vizuri namna hii. Kila mwisho wa mwezi lazima kitabu, bajeti ya kitabu ilikuwepo kabisa. Baada ya muda si mrefu nikakuta lundo la mavitabu. Mwalimu lazima ununue, uingie gharama kununua vitu. Na kutokana na hiyo basi ni muda mchache tu, wewe bwana utakuwa unatusaidia kufundisha darasa la vijana. Yuko Marubalile hapa, yule pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikawa nafundisha fundisha kule pamoja na wenzangu niliowakuta wakubwa zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima uingie gharama fulani mwalimu. Hiyo ni kitu chako cha kwanza cha msingi katika maisha yako. Anasema ajuaye kufundisha awe mpole, asiwe mwenye kupenda fedha, mwenye kusimamia nyumba yake vema, ajuaye kutisha watoto katika ustahivu, asiwe mtu aliyeongoka karibu. Wakati mwingine tunakosea, lakini wakati mwingine inafanya kazi. Kwangu mimi nilikuwa nimeongoka karibu, lakini sijageuka nyuma. Walinipa fundisha fundisha, sijageuka nyuma, nimeendelea tu na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati mwingine nafanya kazi. Imempasa kushuhudiwa mema na watu walio nje. Vivyo hivyo mashemasi na wawe wastahivu, si wenye kauli mbili, si wenye wa kutumia mvinyo, si watu wanaotamani fedha ya aibu. Nimesoma vipande vipande hapo, baadhi ya vipande. Unaweza ukasoma kwa wakati wako. Lakini hizi ni qualities ambazo Mungu angekuwa mwanadamu angetamani kuzivaa. Ni standard. Unajua Mungu anapotuambia vitu vyake, standard zake ni za yeye mwenyewe. Hatuwekei standard fulani kwamba nyie kwa kuwa na wanadamu standard yenu itakuwa hapa chini. Hamna. Angalia mifano yake. Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye. Kristo naye si ni Mungu? Unaona? Standard zake maeneo mengi utaona ni za yeye mwenyewe. Kukuonyesha nini? Kwamba usijitegemee nguvu zako, umtegemee yeye. Kwa hiyo sifa nyingine mwalimu anayotakiwa kuwa nayo ni sifa ya kumtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Awe ni mtu anayemtegemea Mungu katika mambo yake yote. Ndio maana ya maombi aliyokuwa anazungumza mpendwa wetu hapa. Unamlilia Mungu, unamwambia Mungu nisaidie, haya mambo siyawezi peke yangu. Nipe nguvu, nipe ufahamu, nipe uelewa. Prayer sio mazoea, sio uzoefu, sio elimu. Hivyo vitu havitatosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu ambacho Mungu anataka kufanya ni kitu chake mwenyewe ambacho alitaka afanye akiwa katika mwili, afanye yeye. Sasa hayuko katika mwili, amekukasimu wewe. Unawezaje kufika ile standard? Kwa uwezo wake, kwa nguvu zake. Alisema hivi, pasipo mimi ninyi Unachoweza kufanya wewe pasipo Yesu kikahesabika kuwa ni kitu. Ya kwanza, wajibu wako wa kwanza ni kumjulisha mtu aelewe vizuri hivi Biblia imesemaje hasa. Hili ni jukumu muhimu sana la mwalimu wa shule ya wanafunzi, kwa sababu watu wengine wanadhani jukumu ni kumwambia tu Biblia inataka nini, imesema nini. Kwa anakuja anamtajia tu kweli hii na hii na hii. No, ni muhimu mwanafunzi ajue hivi ndivyo Biblia imesema, wala haikusema hivi. Ndio maana lazima usome text darasani, isomwe fungu lile lisomwe darasani, mliangalie vizuri linavyosema, mlikague vizuri linachosema. Very important. Huo ni wajibu wa mwalimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio tu kumwagiza kwa maagizo, Biblia haitaki hiki, Mungu hataki hiki, Mungu hataki hiki. No, waone wenyewe kwa macho yao Biblia inavyosema, na kwa kusema hivyo pia wajue inamaanisha nini, wajue maana inachomaanisha. Kwa kusema inachosema inamaanisha nini? What is the implication? What is the application part of that word katika maisha? Inatakiwa imaanishe nini? Kwa sababu sio automatic kwamba mtu atajua there is a gap here. Kuna tatizo, kuna pengo hapa kati ya inachosema na inachomaanisha. Katika akili za watu kuna tofauti, kuna gap ambalo mwalimu ndio kazi yako kumvusha mtu atoke kwenye kinachosemwa afike kwenye kinachomaanisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kazi ya mwalimu kufili hiyo gap. Unanielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu mwenendo hapa hapa hapa, kutoka hapa sasa endelea kutumia mguu hapa. Una kazi nyingine mwalimu hapa, kuhimiza, uhimize. Unanielewa? Hapa kulikuwa na pengo na hapa kuna pengo lipo. Mtu anaweza akajua maana ya neno lakini asichukue hatua. Kweli si kweli? Anaweza. Anasema hata Sulemani mwenyewe, ingawa Mungu alimpenda sana, wanawake wa kigeni waliugeuza moyo wake. Umewahi kusoma andiko hilo? Sulemani ni mtu mwenye hekima iko top, hakuna wa kufanana naye isipokuwa huyu mmoja tu aliyekuwepo siku ile, Yesu Kristo ndiye amemzidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mtu huyu mwenye hekima anayejua vitu vingi, hata yeye wanawake wa kigeni imetosha. Kwa hiyo sio automatic kwamba ukiwa na hekima, if you know, unajua neno hili linatakiwa ni apply hivi, haina maana kwamba utachukua hiyo hatua. Mwalimu unatakiwa msaidie huyo mtu kuchukua hiyo hatua. Paulo alikuwa anahubiri katika mji wa Listra, nadhani mmewahi kusoma hapa. Walikuwa na mwenzake Barnaba na nini, akamuona mtu mmoja kiwete. Mmewahi kusoma hilo andiko? Ameketi pale. Maandiko anasema aliona kwamba huyu mtu ana imani ya kuponywa wakati anahubiri, sio? Sasa swali linakuja kwangu mimi, mbona aliendelea kukaa pale wakati ana imani ya kuponywa? Mpaka Alipopaza sauti yake akamwambia, simama kwa miguu yako sawa sawa. Ndipo yule mtu akanyanyuka. Kwa nini hakupona? Je, alikosa imani? No, imani alikuwa nayo. Alikuwa na imani ya kuponywa baada ya kumsikia Paulo akiongea. Alikuwa na imani ya kuponywa, lakini mpaka Paulo alipochukua hatua fulani ya kumhimiza achukue hatua, ndipo akapona. Kwa hiyo watu wanaweza wakajua kwamba hili neno ni namna fulani, namna fulani, lakini hawachukui. Kazi ya mwalimu ni kuorganize, kuplan namna ya response. Watu hawa watarespondi vipi? Wataitikiaje fundisho langu? Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa? Asante sana. Sasa muda wetu mdogo, itabidi nikatishe, baadaye nitaendelea na maswali. Karibu sana maswali. Karibu sana Teko. Kumbe upo. Karibu sana.
Nashukuru mkurugenzi.
Ndio baba.
Uzoefu unaonyesha kwamba wachungaji wanapendekeza au wanateua baadhi ya washirika waliowaamini kwamba wanaweza kufundisha, wakawapa madarasa wanafundisha washirika. Na makanisani tunakuwa na semina nyingi sana, nyingine za Roho Mtakatifu, za maombi na mambo mengine mengi, lakini inakuwa ni vigumu sana kuona kwamba wana organize semina au kualika watu wakufundisha wale walimu, kuwaongezea maarifa wale walimu, kwamba wakati mwingine unaweza ukafika mahali ukaishiwa kile ulichokuwa unakijua, ili kwamba walimu waendelee kuwa bora na kuboresha madarasa wanayoyafundisha.
Nenda kwenye swali sasa.
Kwa hiyo sasa swali langu ni kwamba kanisa letu kitaifa, kwa maana hasa idara, linawasaidieje wachungaji kuwa na semina pia za walimu kwenye makanisa, kwenye kanisa la mahali pamoja, kwamba na wenyewe walimu wafundishwe pale kanisani, hata kama ni kukualika walimu wazuri kutoka nje waje waongezee maarifa walimu pale kanisani, ili kuboresha madarasa wanayoyafundisha.
Okay. Okay. Idara inawasaidiaje wachungaji ili wawe na semina mahali pao? Ndio maana ya hii semina hii hapa. Tunawakaribisha, leteni watu. Kila mwaka tunapiga kelele, jamani, tunatangaza tutakuwa na semina ya wanafunzi na maandiko, leteni walimu kutoka makanisani waje hapa. Unaona? Tufundishe, tufundishane, tuhimizane. Alafu akitoka tunawaambia wakurugenzi, hebu watumieni hao huko kwenye semina za majimbo. Na mwaka huu Disemba mtasikia wakurugenzi watakuwa na conference za majimbo. Unaona? Lakini hatuishii hapo, tunasema hao watu na mmeletwa hapa na wakurugenzi wenu, mko hapa. Kazi yenu ndio hiyo. Kwanza mkawashe moto kwenye section. Mkafundishe, muwaite watu kwenye section zenu kabla ya Disemba hiyo. Kabla ya Disemba muwaite watu kutoka makanisani waje pale kwenye section, mfundishe mambo haya. Na wakitoka hapo kwenye section wakawashe moto kwenye kanisa. Mliona nimechelewa kuja kwenye kipindi cha ndugu yangu hapa. Nilikuwa natengeneza nini ratiba. Mtakapokuwa kwenye conference kule ratiba yenu iwe vipi? Yaani naona kwamba vitu haviendi. Kwa hiyo lazima niwawekee ratiba. Ile ratiba ndio hii hapa. Mkibadilisha badilisha kidogo, msibadilishe sana, maana mazingira yako tofauti. Lakini ratiba yenu hii hapa ya jimbo, ratiba ya jimbo. Ikitoka hapo, hao watu wa section ratiba yao hii hapa. Nimewawekea. Umesikia? Wataenda kuphotocopy baadaye.
Ikitoka kwenye section, ratiba ya kanisa la mahali pamoja hii hapa. Ndivyo ninavyowasaidia mimi.
Amina.
Sasa kama hamleti watu mchungaji, mimi nifanyeje? Maana tunaita semina, wakati mwingine hawaji. Hivi sasa hivi tunazungumza kuna majimbo yaliyokuja hapa ni 47. Hayo mengine yako wapi? Ndio tunashindwa, tunapata shida. Mimi siwezi kuwabeba, yani siwezi, si nitafanyaje sasa? Labda unipe akili mchungaji wangu. Unipe akili, unipe hekima. Natafuta hekima ya kuwafikia hao ambao hawaji. Wakurugenzi hawakuja wala wawakilishi wao, mimi nawapataje? Kwa hiyo nitasimama kwanza na hawa waliokuja. Hawa ndio nawahimiza, jamani, fanyeni, washeni moto huko. Amen. Asante sana. Sasa nimalizie huu mchoro, maana tusije tukachelewa kila kitu. Tutaendelea mengine baadaye. Oh, I still have 1 hour. Fantastic. Asante. Elia, kumbe ulimpoteza bwana rafiki yangu. Asante sana. Nina muda bwana.
Amina.
Nina muda. Ngoja tuendelee kuchanja mbuga hapa. Kwa hiyo mwenendo uhimizwe. Uhimizwe, usichukulie automatic kwamba kwa kuwa ameelewa hili neno lina maana gani basi yeye mwenyewe atafanya. No. Katika mbinu za ufundishaji tutafundishana namna ya kuwahimiza watu kuchukua hatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu baada ya hapo kuzaa matunda. Ndipo sasa huyu mtu anazaa matunda. Hii mbovu tuiweke chini kabisa hapo. Kuzaa matunda. Unaona? Na maandiko yanasema hivi, kwa kila kazi njema. Wewe unafundisha somo lako linahusu ushuhudiaji. Umenipata walimu? Unafundisha somo lako linahusu ushuhudiaji. Unapofikia mwisho wa somo, kuna mmoja hapa nilisikia wakati nakuja hapa anasema zamani watu walikuwa tunawatubisha watu kwenye darasa. Mmesikia hicho kitu? Nimesikia. Na nimekielewa kwa sababu na mimi nilikuwa nafanya hivyo hivyo wakati nafundisha Sunday school huko nilikotoka. Hasa hata chuoni nilipokuwa nasoma. Maana kanisa letu lilikuwa nasalia darasa na kanisa la Waluteri lilikuwa nasalia darasa. Na wale Waluteri ndio walikuwa wanatubishwa huku kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nakumbuka. Sasa somo unafundisha linahusu ushuhudiaji. Hilo somo nalimaliziaje? Unasema tu jamani tumshukuru Mungu tumekuwa na somo zuri, tuende zetu. No. No. Lazima utafute commitment we mwalimu. Commitment ya kwenda kushuhudia. Utafute mtu kujidhabihu kwenda kushuhudia, kufanya kitu kinachohusiana na ushuhudiaji. Nani yuko tayari hapa kwenda kushuhudia wiki ijayo? Watu wanyoshe mikono. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi niko tayari. Very good. Tumpigie makofi jamani, mtu huyu anaenda kushuhudia wiki ijayo. Utaenda kushuhudia wapi? Maana commitment haijaisha kwa kusema tu mimi nataka. Tuwe clear. Unaenda kushuhudia wapi wiki ijayo? Nitaenda mtaa wa Matimbwa sijui nini nini, maana sina vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Very good. Unaenda Matimbwa, sawa sawa. Utaenda saa ngapi? Tunaona nazidi kudai, natafuta commitment hapa. Utaenda saa ngapi? Nitaenda saa nikitoka kazini.
Sasa wewe utatoka saa ngapi kazini? Maana wewe unafanya kazi kule Bagamoyo, kilomita 13 kutoka hapa. Natoka saa 11, saa 11:30 mpaka ufike hapa. Unaona? Napima tu kwamba ili wazo linatekelezeka. Unasikia? Natekelezeka kweli, anaweza akafanya hiyo kazi wiki ijayo akitoka kazini. Nitafika nafikiri nitafika, nitakipanda kibasi, nitafika hapa saa 1 kasorobo. Aha. Basi saa 1 kasorobo, mbona itakuwa giza? Unaona? Mbona itakuwa giza? Kwa nini tusifanye Jumamosi? Nampa suggestion, si ndio? Nampa pendekezo. Kwa nini siwe Jumamosi? Jumamosi uende mapema. Watu wakishatoka kazini, wametulia, wametoka kwenye kilimo, jioni jioni hivi wanapumzika, uende pale. Ah, sawa sawa, nimekubali, nimeelewa, nitaenda. Utaenda na nani? Maana we ni binti. Unaenda kwa yule kaka peke yako. Unaona? Hapo pote ninafanya effort ya kumfanya atekeleze hicho kitu cha kwanza kinachohusiana na ushuhudiaji, mpaka inapofikia kwamba kweli imeeleweka na atakwenda.
Amina.
Atakapoenda akatekeleza, akazaa tunda la kwanza. Lile tunda la kwanza linazaa excitement, linazaa shauku ya kuendelea kufanya zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ndio maana nasema kuzaa matunda kwa kila kazi njema. Hata mambo ambayo hukumfundisha sasa hivi yanaanza kuzaliwa, kwa sababu ameshuhudia, pengine amefika pale akakuta kuna mgonjwa, akasema mama, nataka nikuombee. Akasema ndio, niombee. Kamwombea, akapona.
Amina.
Unafikiri huyu mtu atakuwa mtu wa kawaida? Hata la, kumbe wanapona jamani. Hata mimi naweza nikaombea mgonjwa akapona. Anapata excitement. Atamzalia Bwana matunda kwa kila kazi njema. Na atarudi kwenye Biblia. Jamani, nilisoma hapa. Ataipenda na Biblia.
Amina.
Ataisoma Biblia na maarifa zaidi. Harudi hapa, anakwenda juu zaidi.
Amina.
Hii inaitwa Colossian Cycle of Christian Education. Ni mzunguko au mzingo wa Wakolosai wa elimu ya Kikristo uko hapa. Kuna kanuni ya kukua.